Naam, waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Tanasha Donna Oketch kutokea pale 254 nchini Kenya, kwa namna moja ama nyingine ameingia katika tuzo na hizi tuzo inasemekana kwamba inamtafuta East Best Kenya Music Video, na tunaona ngoma yake ya Mood ipo humo ndani, na hizi ni tuzo za East Africa Arts Entertainment Award 2022, ambapo kwa namna moja ama nyingine naye pia ameingia katika kinyang'anyiro hicho, na ni jambo zuri sana. Mmoja anasema kwamba guys, let's vote for her. Mwingine where is the link kama kanzi anze. Mwingine anasema kwamba copied, where is the link tuanze kuvote. Kwa hiyo wengi wanaulizia kuhusiana na hii au sio, kuhusiana na hii tuzo, na tunajua kabisa kwamba ameingia katika tuzo zote, japo hajachukua hata moja, lakini ameingia katika kawa nominee katika kategori mbalimbali, kwa mfano kama Afrima, AEA USA, au sio? Ni tuzo ambazo kwa namna moja ama nyingine tunaona kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba ni tuzo ambazo zinatamani zimetokea hapa, au sio, zimetokea hapa Afrika, na inaonyesha kabisa kwamba Tanasha anajiandaa kuingia na kuchukua tuzo. Kwa hiyo tunaona kuna vipengele mbalimbali ambavyo vimeonekana kutokea katika tuzo hizo, na inaonyesha kabisa kwamba kuna wasanii kibao. Usio tunaona hapa ni Best Kenya Music Video. Kuna video katika kadhaa ziliweza kutoka, na pia atakuwa anapambana na video kadha wa kadha nzuri kutoka pale kipande cha 254 nchini Kenya, na tunaona kabisa kwamba yeye ameingiza nyimbo yake ya Mood, nyimbo yake ya Mood, au sio? Ukiangalia vizuri ni kwamba ni video ambayo ni kali, na yeye mwenyewe ameingia mfukoni na ameweza kugharamika vizuri. Sasa ukiangalia vizuri tunaona kabisa kwamba Tanasha amefanya kitu kizuri, na kuingia katika tuzo hizi ni heshima kwa muziki wake. Sasa ukiangalia vizuri katika ngoma ya Mood, unaona kabisa kwamba ni ngoma ambayo imeweza kufanya vizuri zaidi, japo ilikuwa ni imeenda taratibu kwa viewers, lakini tunaona ina jumla ya viewers 394,000 ndani ya miezi mitatu, na ameitoa baada tu ya YouTube channel yake kupatwa matatizo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba kama video imesimama kabisa, na sasa hivi ameingia katika kinyang'anyiro hicho, na tunaona kabisa kwamba kuna wengi ambao wako naye katika kategori mbalimbali. Pengine inawezekana hii ikawa moja hapo ya tuzo zake kwa mwaka huu 2022. Na mwaka huu 2022 tunaona kabisa kwamba anataka kuja kudondosha EP ambapo itakuja kufanya vizuri zaidi, na EP hii ni nadhani kabisa kwamba ni EP ambayo imesubiriwa na watu wengi sana, au sio? Na inasemekana kwamba au sio, ni EP ambayo itakuja kuleta mapinduzi zaidi, na inaonyesha kabisa kwamba huyu Tanasha Donna Oketch anataka kabisa kuja kufanya mambo makubwa, mambo makubwa kwa mwaka huu, na anataka kabisa kwamba kuja kuwapelekea moto wasanii wengine ambao pia wanamchukulia poa, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonekana ni kwamba Tanasha anataka kuja kuprove wrong, au sio? Kuprove wrong na jinsi ambavyo watu wengine walikuwa wanasema kwamba muziki wake pengine hawamsaidii chochote, au sio? Msaidii chochote na hawamsaidii chochote kwa sababu inaonyesha kabisa kwa pengine kipaji labda pengine bado hakijakaa sawa sawa, au sio? Kwa hiyo ndo kitu kama hicho. Lakini pia amejiandaa kuja na vibao vingine vipya, au sio? Na vibao hivyo vingine vipya vitakuja kabisa kwamba kuja kumtambulisha Tanasha, sio Tanasha huyu bali ni Tanasha mwingine, au sio?
Na sasa hivi tunaona kabisa kwamba wa mashabiki wanajaribu kumwambia kabisa kwamba hebu jaribu kutoa kazi, jaribu kutoa kazi, jaribu kutoa kazi mpya, wasikae muda mrefu bila kutoa kazi, na usio, kwa sababu kukaa muda mrefu bila kutoa kazi nayo pia ni shida. Na tunaona yeye mwenyewe pia anaonekana kama hilo ameshalisikia, na kwa namna moja ama nyingine inaonyesha kabisa kwamba kwa jinsi ambavyo inaonyesha ni kwamba Tanasha anataka kuja kukata kabisa kiu ya mashabiki zake. Kwa hiyo tunaona ameingia katika tuzo hizo na yeye mwenyewe hajapromote chochote, bali na imani kabisa kwamba yuko mbioni, kwa sababu alisema kwamba leave me alone, I am at work. Akaweka pale emoji ya mdomo alafu hashtag this is me, na wengi wamekuwa wakijiuliza hapa, huu mdomo ni wa nani, au sio? Huu mdomo ni wa nani na yupi ambaye ametajwa hapo? Ni nani ambaye ametajwa hapo mpaka amsumbue? Kwa sababu tunaona kabisa kwamba sasa hivi yuko busy, yuko busy na inaonyesha kabisa kwamba wengine wanatamani sana kufika mbali au pengine kumshusha, lakini hawawezi. Lakini yeye inaonekana still number one na ameonekana kabisa kukomaa kidete kuhakikisha kabisa kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kumtikisa, au sio? Tunaona album kadhaa, kwa mfano hapa Afrika Mashariki kuna album za wanamuziki mbalimbali WCB, Kings Music na kwingineko, na Konde Music Worldwide. Tunaona album kibao zimeweza kutoka, na tunaona Harmonize ametoa album, Alikiba ametoa album, lakini pia tunaona Diamond naye pia ameweza kutoa 4 EP, lakini pia inakuwa ni kama album. Lakini pia tunakuja katika nyimbo ya Tanasha ya Mood. Kwenye upande wa video kidogo haijafanya vizuri, lakini katika upande wa digital platform mbalimbali imeweza kufanya vitu vizuri. Kwa mfano tunaona katika upande wa Audiomack streams zimekuwa nyingi sana. Kwa sababu tunaona kabisa kwamba katika upande wa Audiomack inaonyesha kabisa kwamba streams ziko vizuri, na inaonyesha kabisa kwamba katika upande wa streams anafanya vizuri, digital platform zinafanya vizuri sana. Ina jumla ya streams 271,000. Kwa unaona kabisa kwamba huku wanafanya vizuri sana, na anaingiza mkwanja mrefu sana. Dondosha maoni yako kuhusiana na hili, ukiniambia je, unategemea kuona Tanasha akichukua tuzo hii, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like and comment.